Mtazamaji wa DTV, leo tumekuja kwa dada yetu hapa, dada Habiba, baada ya siku kama wiki mbili hivi zimepita sijakuja hapa, na kuna watu pia waliniulizia vipi Habiba ameshaenda hospitalini, nikaambia bado, na nitaletea mrejesho kujua kipi ambacho kinaendelea. Na mimi alinipigia simu ya juzi akaniambia niko hospitalini, nimekuja hospitalini lakini kuna vitu ambavyo vilitokea hospitalini kule. Nikamwambia sawa basi, ukirudi utakuja kuwajuza watu wajue ni wapi ambapo umefikia na kipi ambacho kinaendelea. Tumshukuru Mungu tumemkuta salama. Hali ya hewa japo ni mawingu sana sasa hivi, naamini hata maumivu yatakuwa nayo kwa mbali zaidi, kwa sababu hali ya hewa ni ya Dar es Salaam. Kwa watu ambao wako Dar es Salaam leo siku ya Ijumaa wanaiona tu hali ya hewa si nzuri zaidi, lakini cha kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumemkuta yuko salama na ameenda hospitalini amerudi. Tutaongea naye atatujuza ilikuwaje kwa hospitalini mpaka yeye anarudi nyumbani. Salamu alaykum.
Waalaikum salaam, habari yako?
Salama, vipi?
Salama.
Hivi Habiba una swali gani?
Hapana.
Kwa nini? Umefurahi?
Nitaswali, bado sijajua zile sheria.
Nikutafutie mtu anakufundisha hapo.
Sawa.
Unajua ukiwa sehemu kama ukiwa kama hivi unaumwa, umeelewa? Unafanya ibada pia ni muhimu sana. Sawa, unamkumbuka Mungu wako hata kama umekaa hapo hapo, hata kama unashindwa kuinama, unaswali kidogo hapo hapo, sawa?
Kweli kweli.
Kama leo unaona leo Ijumaa, kiswali kidogo hapa hapa nyumbani, sawa, unaweka tu ndani vizuri, nitakutafutia mimi mswala, nitakuletea mimi mwenyewe, unafanya ibada, sawa?
Sawa.
Natangia siku tulivyoondoka.
Nzuri.
Kwema nyumbani, maisha nyumbani.
Kwema. Salama.
Mama jambo, bibi yake jambo.
Hajambo. Hajambo.
Ndio ulienda hospitalini?
Nilienda 11, kwanza nilienda tarehe 10, walipiga simu wenyewe.
Anijuze.
Kwa nikaenda kule tarehe 10, nilipoenda wakanitoa vipimo vya damu, wakaniambia nirudi tena tarehe 11. Nikarudi tena tarehe 11 ambayo ni jana, wakanifanyia tena vipimo vingine ambavyo vya kujua infection ipo au hamna. Kwa pale nikalipia hizo operation tena nyingine mbili. Kwa ndo wakaniambia tena hapo utanipigia tena simu Jumamosi ili niende kwa ajili ya kulazwa nifanye operation.
Na walivyokupima kuna changamoto yote ilitokea?
Hapana, vipimo vya damu viko sawa, vipimo vya infection viko sawa.
Walizungumzia ile kitu cha kwanza ambacho wamekuwekea ilikuwa kinaitwa nini?
Bone cement.
Ni cement walikuta.
Wameongelea.
Wameongelea
Wameniambia ni wananiweka ile. Wananiweka bone cement, wananiweka na chuma.
na chuma
Alafu nakuja kukaa nyumbani mwezi. Baada ya mwezi naenda tena, watanitoa ile bone cement, wataniweka mfupa sasa. Wananitoa tena na chuma, wananiwekea chuma kingine, wananiwekea na mfupa.
na mfupa. Okay. Kwa ina maana hapo unakaa nyumbani mwezi mzima sasa.
Hapo nakaa nyumbani mwezi mzima.
Na operation inachukua siku ngapi?
Operation inachukua kama wiki hivi.
Wiki nzima.
Yani kukaa udini kule ndio inachukua wiki. Lakini kwa mfano nikienda kulazwa leo, kesho nafanyiwa.
Unafanya operation.
Lakini lazima pale niwe na wiki ya maandalizi, yani ya uangalizi. Madokta niangalie pale wajue hali ya mguu hivyo. Kuna kama wiki na siku za kukaa kule.
Umejipangaje? Operation inakuja?
Yani kwa hapo sasa ndio kwenye kujipanga, maana nawashukuru watu kwanza walionichangia. Wamenichangia ile operation nimepata, nimelipia, lakini changamoto ndio hiyo inakuja nikilazwa kule. Kuna kitanda pale wameniambia kuna madripu ya kunifanya mimi niwe na nguvu, si kuna madripu sio ya kunilaza muda operation, sio wameniandikia maandikia pale madawa, kwa wameniambia nitakavyoenda Jumamosi inabidi nilipie, na nitakapokaa pale inabidi tena nilipie. Kwa hiyo ndo changamoto iliyokuwepo hiyo.
Na kwa kupiga tathmini ya gharama ambazo utakuwa labda wa madawa, madrip nini, inaweza kufika shilingi ngapi?
Yes, hata ina. Yaani hata 500,000 sidhani kama itafika.
Chini ya kama 500,000.
Chini ya 500,000.
Na unaondoka lini hapa?
Jumamosi.
Jumamosi.
Kesho.
Kesho, ina maana kesho ndio unaenda hospitalini. Ina maana hapa tukitegemea lini? Jumamosi ijayo ndio utakuwa umerudi, si ndio? Utakuwa umerudi.
Nimerudi ndio.
Basi sawa, cha kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tunawashukuru wale wote ambao walikuwa na wewe, wamekupambania mpaka umepata pesa ya kulipia operation wako. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndo amefanikisha hili. Pia na wewe kwa maombi yako nadhani unakaa na kumwomba Mwenyezi Mungu, ukamwambia Mungu nisaidie kwa hili, umeteseka kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo tuwashukuru watu wote ambao walikuwa wanatoa, ikiwa wanatoa 1000, 2000, 3000, Mungu akubariki sana kwa sababu umemfanikisha leo dada yetu anaenda tena kwenye upasuaji. Kitu ambacho tunakiangalia hapa ni hiki kimoja.
Atafanyiwa upasuaji, lakini kutakuwa kuna gharama zile za odin, kwa sababu atalipia kitanda, atanunua dawa, atalipia drip, atalipia kila kitu. Kwa hiyo nguvu zetu bado zinahitajika sana kwa ajili tu ya kumfanya ndugu yetu hapa Habiba aweze kukaa hospitalini kwa amani, kwa sababu unajua hana msaada mwingine zaidi yetu sisi. Sisi ndo tumemsaidia mara ya kwanza, tumemwezesha anaenda sasa hivi kufanyiwa mpaka upasuaji. Kwa hiyo tukimwezesha tena kwa mara ya pili hii kuweza kumpatia hata pesa za kitanda, kumpatia pesa za dawa, basi itakuwa vizuri sana. Na mimi pia kama ikipata uwezekano taenda hata hospitalini kwenda kumuona siku moja, kuwaonesha watu kwamba Habiba sasa hivi yuko hospitalini na amefanya upasuaji. Kwa hiyo cha kwanza tumuombee kwa Mwenyezi Mungu upasuaji ufanyike vizuri na salama kabisa, asiweze kupata mapungufu yote katika upasuaji wake. Lakini cha pili, tuongeze nguvu ya michango, ukiwa na 1000, 2000, 3000 tuweze kumsaidia ndugu yetu hapa. Bila sisi yeye si kitu. Sisi ndo watu ambao tunamsaidia. Kwa ina maana tukiwa ukiwa na 1000, 2000, 3000 unaweza kumtumia ndugu yetu, namba ya simu inapita hapo chini, tuweze tu kumsaidia ndugu yetu Habiba. Neno lako la mwisho unaambia nini hapa?
Neno langu la mwisho mimi naambia nashukuru sana wanaonisaidia, waendelee kunisaidia. Pia nawashukuru wale wengine wanaonisaidia pia, wananipigia simu, wananijulia hali, wananipa moyo, wananipa nguvu. Nawapenda sana, nawashukuru, mbarikiwe kwa kila wanachokifanya. Mwenyezi Mungu awabariki sana sana sana.
Amina. Haya, unaona mbeleni kama utakuja kutembea, si ndio?
Ya, hapa natembea.
Haya, watu tutakimbizana.
Nawashukuru sana.
Naam bibi. Hebu geuza kamera kwa bibi. Jamani, watu walikuwa wanasemaga bibi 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 bibi.
Atakapopona sasa inabidi yani maisha yenyewe ndo kama hivyo, yani wamchangie changie ni kidogo apate hata kijimtaji ni
Ehe. Kimtaji. Akishapona. Hakuna shida, hilo ni jambo tutaanza tusubiri afanye upasuaji.
Tusubiri kwanza apone.
Shafanya upasuaji, hali yake ikiwa nzuri, hakuna shida, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atapata mtaji. Mimi naamini hakuna binadamu ambaye atakuja atateseka tena, kwa sababu sisi tupo na watu pia wako hapa wanamtazama. Watu wengi wanampenda, wanajulia hali yake, lakini pia watamsupport kwa kila kitu, atasimama. Naamini sisi tutakavyomsaidia na yeye naye atapata, na watu wengine atawasaidia.
Nashukuru sana ambao waliomsaidia mpaka amepata kwenda hospitali, kapata vipimo, na kesho Mwenyezi Mungu akijalia ndo anaenda kwenye operation. Kwa kweli nawashukuru sana, nawashukuru sana Waislamu wenzetu, Wakristo, yani wote waliochangia. Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi, wapate riziki, waendelee kutusaidia.
Na bibi, unajishusha na nini?
Mimi sina shughuli yoyote, nipo tu.
Uko huko nyumbani? Lakini sasa umri unaenda huo.
Sasa ndo unaenda ndo hivyo, sina mbele wala nyuma, nifanyeje?
Unafanyaga biashara gani ushazoea?
Yani mimi nilikuwa sijui nisemaje. Mimi sina tabia, nilikuwa na biashara.
Ipi hiyo?
Nilikuwa naenda polini huko, nilikuwa nakatakata mkaa. Katakata mkaa, nikipata mkaa nauza. Sasa hivi na msingi wenyewe ndo sina, nipo tu nimekaa.
Sasa hivi yani kama mimi nataka labda kama nataka kupa mtaji utafanya biashara gani?
Huo huo mkaa.
Mkaa. Mkaa unakatazwa siku hizi, utaupataje?
Hizo hilo sasa.
Mkaa uko kama dawa kulevya, kuupata shida.
Ndo inabidi nibadilishe biashara nyingine yoyote, nitajua.
Utajua.
Biashara ya samaki ushawahi kuifanya?
Samaki ushafanya?
Fanya.
Lakini unaionaje?
Hapo nje kama kuna mtu anauza samaki.
Huyo hapo anauza samaki huyo, mama yake mkubwa huyo.
Ni mwanao.
Mwanangu.
Wewe unaonaje biashara samaki italipa?
Italipa.
Italipa. Haya bwana. Sawa, mtazamaji wa DTV, jamani, tumuokoe bibi yetu asikae nyumbani, umri unaenda huo, asizeeke huko, ana hata kigali cha ST kidogo kidogo, afanye biashara.
Sasa Habiba,
Mtazamaji,
Ndio mimi mama.
ukienda kule
Mtoyo.
hospitali, nani atakuwa mwangalizi wako ndani ya wiki yote hiyo?
Kule mama.
Halo.
Mama yako unatoka mwangalizi wa kule.
Mama utakuwa naye.
Halo.
Sawa, hakuna shida. Haya, mtazamaji.
Na vipi mazingira sasa, kwa mfano umetoka kule hospitali, utakuwa comfortable kukaa huku au italazimika ungekaa kule kule?
Nitakuwa comfortable kwa sababu nikisema nikae kule kule hospitali gharama itazidi kuwa kubwa sana. Kwa sababu pale kitanda unalipia kila usiku, unalipia kitanda 10,000.
Haya bwana, mtazamaji wa DTV, nadhani mmemsikia Habiba, nimeongea naye, nimeongea na bibi hapa. Kikubwa tuendelee kusupport hii familia. Maisha yao ni duni sana.
Sana.
Maisha yao ni duni na wanahitaji sana support kutoka kwetu. Kwa hiyo wewe ambaye unatazama hapa, endelea kutazama DTV, endelea kusubscribe, kulike na kucomment. Usisahau kushare habari hizi unazoziona sehemu yoyote. Mimi naitwa Fabian Kisaka, until the next time.